Masasi. Mkitaka kuwa na uhakika wa kwamba wameshindwaje kazi, nawaambia mambo yafuatayo. Chama cha Mapinduzi kimeshindwa kutoa afya bure, huduma za afya. Chama cha Mapinduzi kinafanya biashara na maiti. Chama cha Mapinduzi kina duka la maiti sasa hivi kinatoza pesa ili kipate mapato. Chama cha Mapinduzi kimeshindwa kazi, kinafanya biashara na kina mama wanaotaka kujifungua, kinawatoza pesa nyingi ili wakajifungue. Chama cha Mapinduzi kinaitwa, kuna kitu kinaitwa bima ya afya, ndio kinakishadadia. Bima ya afya kichochoro cha wizi, mpaka mfuko wa bima ya afya wenyewe unafilisika. Ukitumia bima ya afya utakuwa na matatizo. Kimechagua magonjwa kwa ajili ya wananchi. Kimesema kitatibu saratani, kitatibu moyo, kitatibu kisukari na figo. Magonjwa mengine mtajitegemea. Hicho ndicho chama chenu kimeamua kuwatengenezea maisha magumu kabisa. Ndugu zangu, Tanzania ina pesa, tuna mali asili za kutosha za kuhakikisha kwamba huduma za afya zinakuwa za bure kwa kila Mtanzania anatoka nyumbani anatibiwa. Hiyo ndio dharura pekee ambayo mtu hawezi kuivumilia. Mtatibiwa bure, na hilo nitalimaliza dakika moja tu mimi nikimaliza kuapishwa. Mambo mengine ni ya matamko. Mambo nitakayoyamaliza kwa matamko ni pamoja na la elimu. Elimu itakuwa bure kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu, na hakutakuwa na mkopo wa elimu. Watu watapewa posho. Mbona mimi nimesoma bure na pesa nilikuwa napewa narudi nayo nyumbani? Kwa hiyo tutayafanya haya. Watumishi wa umma kwenye bendera ya CCM, na nyie mmewekwa pale kama kiwakilishwa na nyundo pale, lakini mnanyanyaswa kweli kweli, mnatumika tu kama ngazi za kufika CCM inakotaka kwenda. Pamoja na wakulima,